This week, Mtaa Wangu headed to Sewage Estate in Rhonda and Kaptembwa wards to talk to some of the locals and find out the concerns they need their area MCA to address. This is what they had to say.
Miaka 2 iliyopita ulikuja kutuomba kura, ukitupromise utatukuzia talanta. Tangu hiyo siku hatujakuona kwa ground tena. Sisi kama hapa hivi vijana wa Sewage, mayouth ni wengi wenye wako na talent. Tuko na kuomba hapa hivi kuna uwanja. Uwanja ukiweza develop utapata time na sisi kama mayouth hatuta engage kwa vitu zingine mbaya mbaya kama kuna theft. Utapata mayouth wataweza kuji avoid kwa hizo vitu. Kwa heshima yako tulikuwa na kuomba unaweza ukatukumbuka. Pia kazi ulitupromise kuja utupe hiyo kazi.
And then what we will just request our MCA to do is for us to organize for the garbage system, because we lack the garbaging system around this place.
Upande wangu naweza taka kutuma ombi kwa bwana MCA wetu ambaye ni MCA Macharia. So mi personally nikiwa ndani ya Rhonda Ward na feel like kuna some of our parts in Rhonda Ward ambazo zimekuwa left out. So unapata kwa Rhonda Ward yetu hapa part of it inakuwa na kuna maendeleo ambao ni positivity na nashukuru sana. But kwa upande wengine nafikiria kuna some part of it ambao tumeachwa nyuma kimaendeleo, tumeachwa nyuma kwa upande wa security pia tumeachwa nyuma. Ukiangalia kama hapa part of it kuna shades ambazo zinajengwa, kuna pahali watu wanapelekwa driving courses, but upande wetu sijaona kitu kaa hiyo. So mi personally ningependa kutuma call up kwa mheshimiwa wetu Macharia. Ukiangalia ward yako, angalia ward yote kwa kijumla, usiwe na upande ambao unaegemea sana, unaacha upande mwingine. Asante.
Reporting from Mtaa Wangu, my name is Leleti Jasor.